Yes, bana, mara baada ya utambulisho wa Peter Shalulile ndani ya kikosi cha Young Africans ukiwa ni miongoni mwa usajili bora barani Afrika, lakini pia kwenye ardhi ya Tanzania haijawahi kutokea. Jemedari Saidi yeye amekataa usajili huu kiwanjani, akimsifia nje ya uwanja Peter Shalulile akiwa kama miongoni mwa usajili ambao Young Africans watanufaika nao. Peter Shalulile ambaye amekonga katika mitandao ya kijamii akitikisa soka la Tanzania na Afrika kiujumla, watu wengi hawakuwa wakiwa na matarajio kana kwamba anaweza kujiunga na Young Africans kutokana kwamba alitajwa upande wa pili. Jemedari yeye anasema usajili mzuri kisiasa na kibiashara kuliko kiwanjani. Maana yake kauli hii ni tosha kana kwamba Jemedari amemkataa Peter Shalulile kuwa mchezaji mzuri na mwenye msaada kwenye kikosi cha Young Africans kiwanjani, ila atawasaidia kisiasa na kibiashara. Kumpata mchezaji mwenye wasifu wa Peter Shalulile kwenye timu yako ni faida sana kibiashara, hasa wakati huu ambao klabu zote mbili kubwa zinajiandaa na matamasha yao. Ndiyo maana sishangai Young Africans kutoa dola 700,000, bilioni 1.8 kama inavyosemwa kwa ajili ya usajili na mishahara yake ya mwaka mmoja. Kesho kutwa tu zinarudi kwenye mauzo ya jezi. Mchawi ni design ya jezi, quality ya kitambaa, mchanganyiko wa rangi zitaenda kama gari ambayo silencer yake iko juu, husumbuke kukanyaga sana accelerator. Kumshusha mchezaji mwenye wasifu mkubwa ambaye watani zao walimtaka ni ushindi nje ya kiwanja kwenye siasa za mpira, ni ushindi nje ya kiwanja kwenye siasa za mpira. Kinachoendelea ndicho faida zaidi kwa ujio wa Shalulile kuliko mnachosubiri kiwanjani. Tangu jana mitandao inajadili kuhusu Shalulile, klabu na ligi kuu imezungumzwa Afrika nzima kwa ujio wake. Unadhani tajiri apewe hiyo dhamana ya kumtambulisha na anatajwa yeye kijinga? Ni mpango mkakati huo. Jemedari anaendelea kukazia, Peter Shalulile hatakuwa na msaada kiwanjani, bali yeye atakuwa na msaada kwenye ishu ya biashara ya mauzo ya jezi. Kiwanjani hata Young Africans wenyewe wanajua matarajio yao kutoka kwa mchezaji ambaye tayari ana retirement plan kichwani kwake hayawezi kuwa makubwa sana. Kuna issues za injury ambazo siziamini sana pia ingeweza, lakini ingawa si za kudharau, bado ni mchezaji mzuri kwa level ya ligi kuu yetu, ataongeza kitu walao kiasi, hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Uzoefu wake ni mtaji kwa eneo hilo ambalo mabao 20 kwenye Champions League katika maisha yake yanaweza kuwaogopesha pia wapinzani watakaokutana Young Africans kimataifa, lakini si kana kwamba kila siku anaweza kutoa kitu hicho hicho kwa kiwango hicho hicho kwa miaka 32 aliyonayo. Unajua umri huu sio mkubwa, lakini kwenye level ya professional football huyu ametumika vilivyo. Kwa hivyo mwili wake umeanza kuchoka, ndiyo maana Young Africans wamepata bure bila mzozo na vilabu vikubwa barani Afrika zaidi ya ndugu zao. Shalulile mwenye miaka 25 mpaka 30 asingefikiria kuja Tanzania na wala Mamelodi wasingemuuza kama kuuzwa vilabu vyenye nguvu zaidi kutoka Afrika Kaskazini vingeshammeza. Biashara nzuri kwa Peter Shalulile anapojiandaa kustaafu, lakini Young Africans kwenye masoko na biashara zao ikiwemo jezi, biashara za mitandao, lakini hata masoko kwa ligi kuu, pia siasa za mpira, kwamba tumewashinda Simba, wao pia walimtaka, tumempata sisi, watakuwa wamefanikiwa. Lakini ishu ya uwanjani, Peter Shalulile hawezi kuwasaidia Dar es Salaam Young Africans. Ni Jemedari Saidi bin Kazumali Mtipa, mimi nakurudishia upanga kama hukumu kwenye comment section kwa hiki ambacho amekizungumza Jemedari Saidi.